Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wanafunzi leo mmepewa mafunzo kwa ajili ya kujitambua. Kwa nini mmepewa mafunzo kwa ajili ya kujitambua? Shule ya Makamba ni miongoni mwa shule ambayo kinidhamu hamsemeki vizuri. Nadhani hilo mnalijua na wala hamwezi kukataa. Uongo? Kinidhamu hamko vizuri. Walimu wamepambana na wamejitahidi kadiri ya uwezo wao. Sisi katika maadhimisho haya lazima tuje tuwaunge wenzetu mkono, kwa sababu jukumu la mama ni malezi, na lazima tulee na tuwakumbushe kwamba kuna mahali mmeteleza, vijana mrudi nyuma, tunawahitaji nyinyi, ndio viongozi wetu wa taifa la kesho. Mkikengeuka leo, kesho kutwa tutakuwa na viongozi wa hovyo. Hivyo mkidumisha nidhamu na maadili mema katika taaluma zenu, mtakuwa ni viongozi bora wanaotegemewa na taifa la kesho la Tanzania. CCM oye! Tukumbuke serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tutaipamba serikali ya Chama cha Mapinduzi na tutakinadi chama kokote tutakapokuwepo. CCM oye!
Oye!
Hamtaki eh? CCM oye!
Oye!
Changamoto ambazo mlizonazo wanangu, na mnatakiwa mbadilike. Zipo changamoto za utoro ambazo si njema na si nzuri. Serikali imeleta elimu bure. Maana yake mzazi halipii chochote zaidi ya kuhakikisha anakununulia uniformu, madaftari, vitabu ili uweze kufikia lengo la elimu yako. Lakini pamoja na hayo yote ambao wazazi wanapambana na serikali inapambana, bado hutaki kwenda shuleni. Tukutafute kwa kiboko ili uingie darasani kwa ajili ya kesho yako. Tunaomba tubadilike kuanzia sasa. Leo ni tarehe ngapi? 2 mwezi wa pili 2024. Siku kama ya leo haitajirudia tena katika maisha yako, maana yake unasonga mbele. Chukua kwamba maneno haya yakubadilishe ili kesho, kesho kutwa ukae mwanafunzi bora na mwenye tija kwa wazazi wako waliokuzaa, walimu wa shule ya Makamba na taifa la Tanzania kwa ujumla. CCM oye! Vijana wangu, mnateswa au mnaangamizwa na tamaa. Tunasema siku zote tamaa mbele, mauti. Unachokikimbilia sasa hivi ukastiki ama ukakomaa katika masomo yako na nidhamu yako ikawa bora zaidi, unavyovikimbilia utavipata ukiwa katika nafasi iliyo bora zaidi. Unakimbilia kuvuta bangi, bangi itakupindua. Unakimbilia kuvuta shisha, itakuzingua. Unakimbilia kuvuta gundi, litakuchanganya. Unakimbilia kufanya uasherati, utakuumbua. Kama sio ngoma watoto wa mjini wanaita ama HIV, basi utameza P2, hicho kizazi chako utakuwa umekifubaza jumla na rejareja. Kwa watoto wa kiume ambao wanapenda tamaa, utapewa saa nzuri ya smartphone, utapewa kila unachotaka. Watoto wa mjini wanasema na kiboga kitabanguliwa. CCM oye! Tunawapenda sana, tunahitaji wanaume marijali, viboga havijatikiswa wala havijabanduliwa. CCM oye! Tuko Mabibo, tuongee kama tuko mtaa wa Mabibo, tuko Makuburi, tuongee kama tuko mtaa wa Makuburi. Mkoa kule vichakani mkisema mnawabembeleza mabebi, hakuna bebi hapa. Huyu ni mwanafunzi mwenzako. Tamaa ya siku moja itakuangamiza, itakuingiza katika mahali ambapo si sahihi. Nawaomba sana, tamaa zenu mzikemee kama mnavyokemea mapepo. Wewe kijana wa Kikristo, shikamana na ibada zako, atendi kanisani, nenda kwenye mafunzo, fata miongozo, uhakikishe unasimamisha maadili mema katika maisha yako ya kila siku na utapata mafanikio yaliyo bora. Binti kijana wa Kiislamu, fuata miongozo ya Qur'ani na Sunna, tekeleza ibada, simama katika maadili mema ili uwe kijana mwenye kuleta mabadiliko kwa taifa la baadaye. CCM oye! Makuburi oye! Makamba Sekondari oye! Lakini kuna wengine wanasema ya kwamba wao wanapenda sana kuzinguliwa na makundirika, tunaita adolescent. Wanasema ujana ni maji ya moto, si ndivyo? Utakimbizana hapo, utasema nina mwenzangu mimi ananipenda kweli kweli. Hebu jitizame, huyo mwenzako anakupenda kweli kweli, ana uwezo wa kukuhudumia? Anao? Au ndio yale mahaba ya sungura, mahaba ya chura? Na wauliza, anakupenda, angekupeleka angeenda kukukandamiza kwenye vichaka. CCM oye! Hapa hamna mahaba, Wanapotezeana muda na watu wanapunguziana hamu, ni upuuzi on other side. Huo tunauita nini? Upuuzi. Na mwenye kuendekeza upuuzi kamwe hawezi kufanikiwa na hatofaulu. Maana yake unachanganya mambo. Subiri umri wako ukishafika, kapambane na wewe mahaba, na yatafika mahali useme jamani, kule nilikuwa nakimbia huku nishachoka, nataka nipewe break time. CCM oye! Tulizana. Kilichokuleta ni masomo, sio mahaba. Mahaba kapambanie sehemu nyingine, sio katika shule wala nyumbani kwenu. Tumefahamiana watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo mkome, natumia neno gumu lakini tukome ili tustiki katika masomo. Makamba oye! Watoto wazuri oye! Wakaka wa Makamba oye! Mabinti wa Makamba piga vigelegele. Sema hivi, mgeukie rafiki yako mwambie somo limeniingia. Asante sana. Najua baadhi ya wazazi wako hapa lakini wengine hawapo. Tukiacha jukumu letu la kulea tukawaachia walimu 39 wa shule ya Makamba, watoto wetu hawataweza kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo niwaombe mwapelekee salamu wazazi, wahakikishe wanatekeleza majukumu yao ya msingi. Pamoja atakununulia uniform, atakununulia vitabu, lakini ahakikishe anakufuatilia kila siku kuhakikisha kwamba unasimama na unakuwa na nidhamu bora ili uweze kufanya vizuri kinidhamu na kitaaluma. Jambo lingine ambalo nataka niwasisitize, tumetoa motisha ya bahasha kwa wenzenu kwa sababu tumeona toka mwaka jana wakiwa form 1 sasa hivi wako form 2 wameweza kufanya vizuri. Lakini si hivyo, tunaangalia matokeo ya kidato cha 4, tunaangalia matokeo ya kidato cha pili, yalikuwa matokeo ambayo hayaridhishi, si ndivyo? Maana yake asilimia kadhaa waliweza kupata daraja la 4 na la mwisho 0. Niwaombe ambao mmeingia form 1 mwaka huu, mko kidato cha 4 mwaka huu, muwavishe nguo walimu wenu. Badala ya zile division 1 ambao zilikuwa 7 kama sikosei ama 6, mwaka huu ninahitaji form 4 kwa ngapi? Form 4 265. Nahitaji angalau form 4 201 division 1. Na hilo linawezekana.
Inawezekana.
Hilo linawezekana. Kama unavyopanga mpango wa kwenda kukutana kichakani, tengeneza mpango wa kupata division 1. Kama unavyopanga mpango wa kwenda kuvuta gundi, huo mpango ubadilishe uwe ni mpango wenye tija kwa ajili ya kupata division 1. Kama una mpango wa kufata makundirika, punguza, ondosha muda kwenda kupiga porojo, kaza buti, kaza soksi, pandisha soksi zifike juu, uhakikishe unapata division 1. Linawezekana ukisema kuanzia leo nimeamua kubadilika, ninahitaji kufaulu, sijafata upuuzi. CCM oye!
Oye.
Makamba oye!
Oye.
Naomba niendelee. Pongezi kubwa inaenda kwa mwalimu mkuu kwa kuliendesha jeshi hili, lakini bila kumsahau afisa elimu wa kata, bila kumsahau afisa mtendaji wa kata, bila kuwasahau chama ambao wako nyuma kuhakikisha kwamba shule takriban 13 katika kata hii zinafanya vizuri, bila kusahau Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kuhakikisha kwamba wanatoa elimu na mafunzo na kukumbusha kila mara kufuatilia, maana tumepewa taski kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanasimama katika malezi na maadili bora na ufaulu unaongezeka. Hatuna budi kuhakikisha kwamba sisi tukiwa kama walezi tunawafuatilia. Hizo ni pongezi zenu, mjipigie makofi. Ili mwanafunzi aweze kufanikisha, anahitaji kujituma na kuongeza jitihada, kuwa mfano na balozi kwa wanafunzi wenzako. Unapomuona mwenzako anakengeuka, kuwa wa kwanza kumrudisha katika mstari. Na unapomrudisha katika mstari, maana yake ni kwamba umesaidia katika kuhakikisha unamuunga mkono juhudi Dr. Samia Suluhu Hassan alizofanya kuwekeza katika miundombinu ya elimu, hasa katika shule hii ya Makamba na shule zingine ambazo ziko ndani ya kata hii ya Makuburi. Tumefahamiana? Unawezaje kumuunga mkono Mama Samia kwa elimu bure na kujengewa madarasa? Ufaulu wako wewe ni pongezi na ni juhudi tosha ya kuweza kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Oye.
Vijana wa leo tunawategemea ndio viongozi wa taifa la kesho la Tanzania. Naombeni tena na wakumbusheni tena, kuweni vijana wa mfano, vijana wa kuacha elimu, wa kufuata miongozo bora na malezi mema, vijana ambao wataifanya shule ya sekondari ya Makamba kubadilika, si ndani ya kata ya Makuburi. Nataka mbadilike, muwe wa kwanza katika wilaya ya Ubungo na wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Hilo linawezekana. La mwisho, sawa, La mwisho, nitumie fursa hii katika kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba ndani ya kata ya Makuburi ameweza kuhakikisha takribani madarasa 25 yamejengwa. Kutoka shule ya sekondari ya Makoka kuna madarasa 20 ambayo yamepatikana kwa sosi pesa za Uviko, kapu la mama, mradi wa busti na vile vile pesa za ndani. Katika shule ya sekondari hapa tulipo Makamba yamejengwa madarasa 3, lakini katika shule ya msingi ya Makoka yamejengwa madarasa 2 na vyoo, matundu ya vyoo takriban 6. Manake jumla tuna idadi ya madarasa 25 na matundu ya vyoo 6, bila kusahau zahanati ya Makuburi ambayo ni pesa kutoka kwa serikali kuu na pesa za ndani za halmashauri. Hatuna budi kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Tumpongezeni.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.